Hatutaifanya Masjidi Mufti Simba. Tathmini ya safari hii tutaifanya katika Masjid Albashir
Takbir.
pale Albashiri. Miongoni mwa madhara ambayo Mwenyezi Mungu aliyasema kwenye Qur'ani na hatuna mazingatio ni yale aliyosema, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Palitokea mzozo pale usiokuwa na kichwa wala miguu, wasiojua wakabeba bango bila kujua nini kinachotafutwa pale, yakazuka aliyozuka mpaka hatimaye ule msikiti ukafanyiwa kampeni watu wasiende kuabudu mle. Msikiti ukabakia gofu mpaka leo hii hauswaliwi. Kwa hiyo mchwa wanakula, wanafanya nini milango. Sasa kwa mazingira kama hayo, hiyo ni shingo ni nini? Ni kamba iliyo katika shingo zetu. Mara yule msikiti ni wetu na upo katika mtaa wetu, hakuna sababu ya kuuacha uendelee kufanya nini? Kuteketea. Kwa maana hiyo, hivi sasa watu wameanza kufanya marekebisho ya usafi pale na kupaandaa vizuri. Kwa hiyo tutajulishwa ile Jumapili ya mwisho ya mtaa, tutawajulisha kwamba Jumapili ijayo Waislamu wote tukusanyike katika msikiti ule. Tusemeni inshallah. Tukusanyike katika msikiti ule ili tuweze kufanyia harakati na wenyewe watu waabudu, ndio malengo, watu waabudu. Sistaajabu wala tusitaajabu kuona kwamba watu wenyewe wako wapi. Hata hii misikiti mikubwa mjini mmeshaona jamaa zake. Kuna misikiti mingine ni mikubwa mizuri, lakini jamaa zake watu watano adhuhuri. Misikiti mingine adhuhuri imefungwa mjini hapa na mtaani kwetu hapa vile vile yapo. Kwa hiyo vitu vya namna hii huko mbele ya safari ni vitu vya kuangalia sana. Tunapoimarisha misikiti si kwa kuijenga tu, kuimarisha ni pamoja na kuabudu ndani yake. Kwa hiyo inshallah tutakutanika pale na msikiti huo inshallah katika awamu ya tano, na wenyewe unaingia kwenye orodha nini ya mzunguko. Na kutokana na umuhimu wa mahitaji yake, mwezi wa Shaabani huo unakuja, inakuja na Ramadhani. Tusipopata utaratibu mzuri, msikiti ule ukaendelea na ibada utabakia kuwa gofu vile vile. Kwa hiyo tumeanza harakati za kutafuta mwalimu na amekwisha patikana mwalimu ambaye atakayefanya shughuli za kusimamisha ibada pale na kusomesha watoto atakaopatikana pale, hata kama ni watatu, lakini msikiti uwe wazi na watoto wasome mle. Kwa hiyo tutaingiza programu hiyo ya msikiti wa Albashiri kwamba na wenyewe madhali upo katika mtaa wetu na ni wa kwetu, basi itabidi lazima uingie kwenye mpango huu. Kwa hiyo tathmini inafanyikia pale na mwalimu amekwisha patikana siku ya tathmini, na dua tutaomba pale ili mradi msikiti ule ufanye kazi. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Na kwa upendeleo zaidi awamu ya tano msikiti wa kwanza utakuwa ni nini? Albashiri kuchangiwa.
Takbir.
Alafu sisi misikiti mingine iliyobakia tutapiga kura kuanzia namba 2 mpaka,
9.
tumeelewana vizuri?
Naam.
Kwa kuwa ni msikiti wenye mahitajio maalum ya dharura, tukisema kila mmoja ukote, inawezekana ikawa baada ya wao ndio nini mtaa, tutakuwa tujafanikisha. Kwa hiyo mimi napendelea kabisa kila, hata duniani kwa kwenye Umoja wa Mataifa kuna kura za nini, za veto. Nyinyi hata wote mpige kura mseme kwamba hapana, mimi nikiingiza yangu nimefanya nini, imepita. Kura ya veto. Tutaanza na Albashiri awamu ya tano, alafu misikiti mingine itapata kwa namba ya 2 na 3 na kuendelea. Lakini pia